Promotional tariff period has been extended to the 30th of June 2018. The charges for transporting a 20-foot container is $250 US from Mombasa to Nairobi. A 40-foot container, $300, and a 20-foot container from Nairobi to Mombasa, $150, and a 40-foot container going for $200. Other charges include handling charges by KPA for local containers at ICD are $80 for a 20-foot and $120 for a 40-foot container for local containers. Charges for transit containers at ICD are $60 for a 20-foot and $90 for a 40-foot container for local containers. Charges for transporting an empty container are $100. The minimum chargeable distance is 300 kilometers. Customers are reminded to collect their cargo immediately it arrives at the ICD in Nairobi. Madaraka Express Freight Service. Freight with us.
Alasiri njema popote ulipo, naitwa Okello Kevin, naye ufasiri wetu ni Margaret Nyambura na karibu kwenye muhtasari. Tunaanza na habari kuwa misa ya kuwakumbuka walioangamia katika mkasa wa Solai imefanyika leo katika uwanja wa AIC kule Nakuru. Miongoni mwa waliohudhuria ni Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Rais Kenyatta ametoa ahadi kuwa serikali itazisaidia familia zilizoathiriwa huku mipango ya mazishi ikiendelea. Kamati ya usalama imesema kuwa mwenye bwawa hilo ndiye anayefaa kulaumiwa kwa vifo vya watu 47. Hata hivyo, uchunguzi zaidi unaendelea kubaini chanzo cha mkasa huo. Tahadhari imetolewa kwa wakazi wanaoishi katika nyanda za chini kwenye eneo la Tana Delta kuhamia nyanda za juu au mahali salama kwa sababu bwawa la Masinga huenda likafurika na maji yake kusambaa kote kote. Tayari baadhi ya wakazi wa Tana Delta wamehamishwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa inaendelea kunya. Eneo hilo limekuwa likikumbwa na mafuriko kwa miaka mingi, lakini juhudi za kuhamisha wakazi hao hazijafua dafu kwa sababu wengi hukataa kuhama. Na katika siasa ni kuwa viongozi wa chama cha ODM wamemsihi Rais Uhuru Kenyatta kuvunja shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS. Hii ni baada ya shirika hilo kukumbwa na kashfa ya kupotea kwa shilingi takriban bilioni 10. Akizungumza jana, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna alisema kuwa licha ya kinara wa ODM Raila Odinga kuamua kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta, upinzani sharti upaze sauti kila ubadhirifu wa mali ya umma unapotokea. Wakili mwanaharakati Miguna Miguna amekatiza safari yake ya kurejea nchini. Miguna aliyekuwa anatarajiwa kuwasili nchini alasiri hii ametuma taarifa kwenye vyombo vya habari akisema kuwa amewaarifu mawakili wake kutafuta mwelekeo katika mahakama ya upeo kuhusiana na namna maafisa wa serikali na idara ya uhamiaji nchini wamekuwa wakipuuza maagizo ya mahakama. Hapo awali mahakama ilitoa agizo kwa Miguna kurejeshwa nchini bila kizuizi, lakini hilo halikutimia. Miguna amelaumu idara ya uhamiaji nchini akisema kuwa amenyimwa pasipoti ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta leo ametia sahihi sheria kuhusu matumizi mabaya ya mitandao. Kulingana na sheria hiyo, watakaoeneza propaganda mitandaoni watafunguliwa mashtaka na kukabidhiwa vikali. Fauka ya hayo, watakaopatikana wakieneza uchochezi na matamshi mitandaoni watatozwa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 2 gerezani au yote mawili, huku watakaopatikana wakisambaza picha na video za ngono wakitozwa faini ya shilingi 300,000 ama kifungo cha miaka 30 ama yote mawili. Kulikuwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya vyombo vya habari kwamba sheria hiyo itakandamiza uhuru wa kujieleza, lakini bunge la kitaifa likapitisha mswada huo. Na katika medani za kimataifa ni kuwa Korea Kaskazini imetishia kujiondoa katika mazungumzo kati ya kiongozi Kim Jong Un na Rais Donald Trump wa Marekani iwapo Marekani itasisitiza kuwa mji wa Pyongyang unafaa kusalimisha silaha zake za kinyuklia.
Naibu waziri wa masuala ya nje wa Korea Kaskazini Kim Gwan amesema kuwa iwapo Marekani itawaamuru kusalimisha silaha, basi hawatakuwa tena na hamu ya kushiriki katika mazungumzo hayo na itawalazimu kutafakari upya kuhusu mazungumzo. Marekani inataka mji wa Pyongyang usalimishe silaha hizo na kukoma kabisa kuzitengeneza. Hivi sasa tunaingia viwanjani. Mabingwa ligi kuu nchini Gor Mahia wameratibiwa kucheza mechi yao ya pili katika raundi ya D kuwania taji la kombe la mashirikisho barani Afrika. Gor watamenyana na timu ya Afrika Kaskazini USM Alger mwendo wa saa 1 usiku katika uga wa Kasarani. Mechi itakuwa kibainishi cha atakayekuwa na matumaini ya kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye jedwali la kundi D na kufuzu kushiriki katika awamu nyingine ya kuwania taji la kombe la mashirikisho barani Afrika. Dimba la raga la kuwania kombe la Super Afrika Mashariki halitaandaliwa mwezi huu kama ilivyoratibiwa. Kulingana na waandalizi wa dimba hili, litaandaliwa mwezi wa 10 na wa 11 katika uga wa Kiondondo nchini Uganda. Dimba hili limeahirishwa ili kuwapa wachezaji wanaochezea timu za taifa kujiandaa kushiriki dimba la Gold Cup Afrika litakalong'oa nanga tarehe 16 mwezi wa 6. Mabingwa ligi kuu ya raga nchini KCB watamenyana na timu ya Rhino iliyomaliza ya pili kwenye ligi kuu nchini Uganda, huku Kabras Sugar ikimenyana na mabingwa ligi kuu Uganda Pirates. Bingwa Afrika ya Kati na Mashariki uzani wa Bantam kwenye ndondi Gabriel Ocheng atakabiliana na Ramadhani Kumbele wa Tanzania kwenye mechi ya kuwania taji la shirika la ndondi duniani uzani wa Bantam itakayoandaliwa katika uwanja wa Imbala tarehe 26 mwezi huu. Konsolata Msanga atamenyana na Rehema Abdalla wa Tanzania kwenye mechi ya kuwania taji la uzani wa kiwango cha kadri. Ocheng ana rekodi ya kuandikisha ushindi kwenye mechi 17, 13 zikiwa za kupitia knockout. Amepoteza kwenye mechi 7 na kuandikisha sare kwenye mechi moja pekee. Kumbele amewahi ushindi kwenye mechi 21 na kupoteza katika 13 na kuandikisha sare 4. Mabingwa mara mbili wa ligi Europa Atletico Madrid watakuwa makini kuwahi taji la tatu la ligi Europa watakapomenyana na Olympique Marseille kwenye fainali ya kuwania taji la ligi Europa awamu ya mwaka huu itakayoandaliwa leo usiku katika uga wa Groupama mchini Lyon. Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone atazama mechi hii akiwa katika maeneo ya mashabiki baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Arsenal.
Здорово, главное Атлетико Мадрид и, может быть, чемпионский.
Получше передачу сделать. Коэнтрау. 0-2. Шанс им должен давать. Соблюдены. Сейчас Гризманн. Матьё ошибается. Надо наказывать.
Kwa taarifa hiyo ndipo naukata utepe wa muhtasari wa alasiri. Tukutane saa 12:30 kwenye kinaganaga cha mizizi ya habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Margaret Nyambura. Alasiri njema.